Tanzania wenzangu, lakini na wanafunzi wa Chuo Huria cha Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, kwamba kama serikali ya wanafunzi tumeona ni vema tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jitihada alizofanya katika kipindi hiki cha kupambana na COVID-19, kwamba yeye tofauti na viongozi wengine katika mataifa mengine ambao walikuwa wana copy na paste, yeye alikwenda tofauti. Yeye alichokifanya, alifanya mambo makubwa matatu. La kwanza alisema tumuombe Mungu ili taifa lisimame na kila Mtanzania amwombe Mungu kwa imani yake kwa lengo la kutunusuru katika janga hili la COVID-19. Lakini la pili akasema tufuate taratibu za wataalamu zinazotolewa katika kujikinga na COVID-19 ambazo ni jambo la msingi sana. Na la tatu akasema tutumie njia mbadala kama tiba asili ambayo tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kujikinga dhidi ya COVID-19, mambo ambayo kimsingi yamesaidia sana katika kupungua kwa gonjwa hili la COVID-19, na taarifa zilizopo sasa hivi zinaonyesha kwamba maambukizi yamepungua sana. Hii ni kutokana na jitihada kubwa sana ambazo amezifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tofauti na viongozi wengine, yeye ameonyesha umaridadi mkubwa sana, ameonyesha umahiri mkubwa sana, amesimama na kupambana kama taifa, na hili ni jambo la msingi sana kwa kuonyesha uzalendo kwa Watanzania wote. Na sasa ni zamu yetu sisi kama Watanzania kwamba tumuunge mkono ili kile anachokifanya kiwe kwa manufaa ya Watanzania wote. Kwa maana hiyo akaona ni vema afungulie vyuo vikuu pamoja na form 6 kwa maana ya waweze kuendelea na muhula, lakini vyuo vikuu kwa maana ya kwamba at least tuwe na kile tunaita tafiti za pamoja, watu wakae kwa pamoja na kufanya tafiti na kuona ni jinsi gani kama taifa tunaweza tukapata suluhu ya gonjwa la COVID-19. Hili ni jambo la msingi sana, na ninaamini kabisa kwamba kama taifa tutatoka hapa tulipo na tutazidi kusimama zaidi. Kwa lengo langu la msingi leo ilikuwa ni kuwaita kwa ajili ya kumshukuru na kumpongeza Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na viongozi wenzake katika serikali hii ya awamu ya tano ambayo kweli iko maridadi kweli kweli na ambayo inazidi kuwatetea Watanzania na kuimarisha taifa letu kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, na hili ndio jambo la msingi sana kwa kiongozi yeyote yule.
Labda Profesa, ungetuambia sasa rai yako ni nini kwa wanafunzi ambao wameshakaa sana nyumbani na sasa hivi wanategemea kurudi katika uamuzi huu ambapo imekuonekana ni nadra sana kwa upande wa East Africa. Labda nini sasa rai yako kwa wanafunzi hao?
Najua tunasema kwa wale ambao wanasoma maandiko matakatifu tunasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Sasa ndio kipindi hiki. Wanafunzi walitegemea kufungua muhula awali, lakini sasa isingewezekana. Na sasa Mheshimiwa Rais ameona ni vyema kwa sasa hivi kufungua. Wanafunzi ni kujikita katika kusoma zaidi na kujikita katika tafiti kwa kushirikiana na malecturers wao ambao ni wakufunzi kwa lengo la kutimiza muktadha wao wa usomaji na kama taifa tuweze kufika mahala ambapo ni pazuri zaidi.
Labda kwa kumalizia tu, katika swala zima hili la history ambayo labda Mheshimiwa Rais ameweza kulifanya ambalo linaendelea kushangaza dunia, kwa wanafunzi wanaojifunza masuala ya uongozi, wanajifunza nini sasa kuhusiana na maamuzi haya ambayo yameonekana yamevunja rekodi ya dunia?
Unajua, kimsingi kama kuna kipindi ambacho Watanzania wanapaswa kuwa wazalendo na kuzungumzia Utanzania na kujionyesha kwamba kweli ni Watanzania ni kipindi hiki. Na kama kuna kipindi mtu anapaswa kujifunza siasa ya uongozi ni kipindi hiki, kwamba siasa sio maneno, siasa ni kutenda. Na hiki ndicho alichokifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa wale wanaosoma siasa ya utawala kwa sasa hivi wanajifunza kwa vitendo, kwa sababu mkufunzi akiingia darasani kuanza kuelimisha na kufundisha, anatoa mfano ambao ni halisia kwamba ili uwe kiongozi lazima hata kama wenzako wanakwenda tofauti, lakini wengine wanaona kwamba ni sahihi, hata kama ukibaki peke yako, baki peke yako, mwisho wa siku watakuja kukuelewa. Na ndicho kilichotokea. Sasa hivi nchi ngapi zinatangaza kwamba zitafungulia tena Juni 1 ile ile ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametangaza. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwa wanaosoma siasa ya utawala sasa hivi kuona kwamba kile kinachofanyika sasa hivi ni jambo la msingi sana kwa maendeleo ya taifa, lakini kwa mafunzo yao kimfano, kwa sababu wengi walikuwa wanamsoma Mzee Nyerere kupitia kwenye vitabu tu, wengine hawakumuona na wengine inawezekana hawakuishi katika utawala wake.
Lakini sasa hivi ukiangalia Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaishi ule Unyerere, na hili ndio jambo la msingi sana. Falsafa ya Mzee Nyerere imerejea. Hili ni jambo la msingi, Afrika nzima na ulimwengu wote lazima tujipongeze kwa hilo, na lazima tuzidi kusifu. Na sisi kama wanafunzi ambao watakuwa wanasoma siasa na utawala, basi tutumie nafasi hii kuweza kujifunza kwa vitendo jambo ambalo ni la msingi sana katika utawala wa taifa letu.
Asante sana Profesa.
Asante.
Ungejiji hapo tunakwenda.